Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 23 ya mwezi wa 8. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Ni Injili ambayo inazungumza habari za vibarua walioajiriwa katika shamba la mizabibu. Yesu anasema kwamba kuna watu waliajiriwa asubuhi na mshahara wao ulikuwa dinari, na baadaye wengine wakaajiriwa saa 6 mchana. Vile vile hao wakakubaliana mshahara kuweza kuwa ni dinari, na ikafika pia saa 11 jioni, yule bwana mwenye shamba naye akaenda kuwaajiri vibarua aliowakuta wamesimama njiani hawana kazi ya kufanya. Ilipofika muda wa kuweza kuwalipa mshahara, yule bwana mwenye shamba alianza kuwalipa kwanza wale waliokuwa wameajiriwa saa 11, na wale waliokuwa wameajiriwa asubuhi wakafurahi sana, wakijua kwamba pesa yao itakuja kuwa ni kubwa. Mwishoni ikafika muda wa kupewa wale waliokuwa wameajiriwa mara ya kwanza, wakapewa sawa tu na wale ambao walikuwa wameajiriwa saa 11. Wale waliokuwa wameajiriwa asubuhi walinungunika sana, wakamwambia, tumefanya kazi nyingi kutwa, kwa nini unatulipa sawa na hawa? Yule bwana akasema, siwafanyii dhuluma. Anasema, tulipatana nanyi kwa dinari. Hivyo yeye bwana ana mamlaka ya kuweza kumpatia yeyote yule kile anachokihitaji. Kuna fundisho kubwa hapa tunalolipata juu ya utumishi ambao tumeupata katika kazi ya Mwenyezi Mungu, hasa wale ambao wameitwa katika kufanya kazi katika shamba la Yesu Kristo. Kwanza, usidhani kuwa wa kwanza kuingia katika Ukristo, kutangulia mbele katika Ukristo, kwamba wewe utafaidika zaidi, utapata vingi zaidi kuliko wale ambao wanakuja baadaye. Hata kama unafanya mambo ambayo ni makubwa ndani ya kanisa, wewe ni mzee wa kanisa, wewe baraza sio la vitu mbalimbali ndani ya kanisa, wewe sio ni paroko, ni padri mzee, sister mzee, umeanzisha mambo mengi sana. Usidhani kama mwishoni utalipwa zaidi kuliko wale wanaokuja mbele yako. Wote ni sawa. Mshahara wetu wote ni ufalme wa mbinguni, na hicho ndio hicho ambacho ni kikubwa sana. Na la pili, manunguniko ya hawa watu ambao walidhani kwamba wao watalipwa mengi zaidi, ni fundisho kwa wale ambao mara kwa mara wamekuwa hawapendi kuona kizazi kipya kikiingia ndani ya mifumo ya kanisa. Wanataka wabakie wao tu, hawataki vijana waje wenye mawazo mapya ambao wanakuja kufanya kazi kama walivyokuwa wanafanya wale, na hawa wakija wanakuwa na mawazo mapya tofauti kabisa na ya zamani, hawataki. Na ndio maana wanakuwa muda mwingi wakiwa na manunguniko, makelele mengi, wanafanya maombi mengi sana. Kwa nini Yesu umemleta fulani aingie huko? Si kazi yako. Yeye aliyemleta anajua, hata kama amefanya kazi moja tu, anajua kwa nini amemleta katika shamba lake, anajua vile atakavyoweza kuja kumlipa. Fundisho, tupokeane jinsi tulivyo katika huduma, katika ngazi ya umri. Wale waliotangulia mbele wawapokee wanaokuja kwa moyo mweupe, na wale ambao wakati na wenyewe wapokelewe katika hali hizo. Wote ni watendaji kazi katika shamba la Bwana, na mshahara wetu ni mmoja tu, ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.